Kwingineko, mtazamaji, muungano wa wafanyikazi wa viwanda vya miwa eneo la Nyanza na Magharibi umeeleza kughadhabishwa na hatua ya shirika la kilimo AFA kulipa madeni ya wafanyikazi wa viwanda vya Nzoia, Muhoroni na Chemilil kiubaguzi. Katibu wa muungano huo Francis Wangara akizungumza mjini Kisumu amesema serikali haiwezi toa shilingi milioni 300 ilipe kiwanda cha Nzoia shilingi milioni 150 na viwanda vingine vitatu vigawe shilingi milioni 150 iliyosalia, akisema hatua hiyo italeta migogoro na kutoaminiana miongoni mwa wafanyikazi wa viwanda hivyo.
What came out yesterday, from what we saw, was that a 300 million that is supposed to be paid to the workers, 150 million is going to be paid to Nzoia. And the other three companies are going to share the 150 million that is remaining. They must treat these companies equally. It is not right that you discriminate the workers by paying another company 150 million and the rest to share the 150 that is remaining. We are taking that the 150 million that is paid to Nzoia marks as a benchmark, as the most minimal amount that should be paid to all the companies.
Madaktari humu nchini watakuwa na uwezo wa kutoa huduma za